Your Excellency, last week nilikuwa Rongo kwa harambee kwa Mheshimiwa Abuor, ambaye Mheshimiwa Rais, unajua Mheshimiwa Abuor tuko naye bunge, he is doing his second term, ni Mheshimiwa wa Rongo in Migori County. Mukwenda kuigua andũ a Migori? Eh? Kamwenda kuigua wa UDA? Ũyũ athurĩtwo na ODM no wa kĩama kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amechaguliwa na chama cha ODM, but Your Excellency, sababu umetufunza that we must all bring our country together irrespective of our political party affiliation. Tukauliza Mheshimiwa Abuor ajiunge na sisi kwa kanisa.
Your Excellency Dr. William Ruto, Governor, wabunge wenzangu, the clergy na watu wa kanisa, hamujambo? Nimuriega gaende mwega na edeshiothe. Asante sana, nimefurahi sana kuwa hapa. Vile Kimani Ichung'wah amesema, mimi natoka huko upande wa Migori, na mimi nimefurahi sana hapa, nimekuja kwa ndugu yangu Kangara. Kangara ni rafiki yangu sana and is a fellow Catholic. Najua hapa tumekuja kwa Anglican Church, but Anglican Church worship yenyu na yetu ya Catholic inakaribiana kidogo. Nilikuwa nasikia hata Salem mnasema Apostle Creed na Kikuyu, I was also reciting it kwa lugha yetu, lakini tumepelekana pamoja. Mimi hapa sina mengi ya kusema. I just want to mention one thing kwa niaba ya bunge wote wa Kenya. MC hapa ameongea vizuri, amesema ile kamati ya Kimani Ichung'wah ya bipartisan imeleta report in parliament. I want to assure watu wa Lari and all Kenyans that hiyo report imeletwa parliament. Ikifika parliament, wakati tuanza kuijadili, hatutajadili hiyo ripoti kama watu wa Kenya Kwanza, kama watu wa Azimio, tutajadili kama watu wa National Assembly members of Parliament, so that the final product italeta manufaa kwa watu wa Kenya wote. Kwa hivyo machache leo, mimi sina mengi, nifurahi kuwa hapa Kiambu kwa rafiki yangu Kimani Ichung'wah ambaye pia alinitembelea huko Rongo, na mimi pia nitalipisha siku moja nitamtembelea huko Kikuyu. Asanteni sana. Mwathani arogocwo. Asanteni sana.